Wanafunzi wetu mzingatie elimu, msirudi nyuma. Wakufunzi wetu wamewafundisha habari nyingi sana, ukatili wa kijinsia, kutunza mazingira, tumefundishwa hapa. Kwa hiyo wanangu, ninawaambia hiki mlichofundishwa na mlichoelekezwa mkifuate. Kuna tabia ambayo inawarudisha nyuma wanafunzi, na hili linawagusa wazazi. Sisi wazazi tunatakiwa tuwalee hawa watoto. Tusipowalea hawa watoto watakuwa vibaka. Maana yake sasa hivi mchezo mchafu, kulawiti watoto wetu. Tena na sisi wazee wakubwa tuna tabia mbaya. Kesi nyingi tumekutana nazo ambazo mababu anawaumiza wajukuu zetu. Kuna msemaji mmoja hapa amezungumza kwamba tuwe makini sana kulala na babu. Babu siku hizi tumekuwa waajabu ajabu tu. Sisi wababu tumekuwa waajabu ajabu. Kababu kazima kalala na mjukuu kana mlawiti. Washindwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sisi wazazi ni wajibu wetu kuhakikisha watoto wetu hawa tunawatunza. Kama wazazi tutakuwa chanzo cha kulifanya taifa liwe la taifa bovu ni sisi wazazi. Ninaamini jumuiya ya wazazi mko makini sana kuwatunza watoto hawa. Watoto wetu, nataka niwaambie kitu. Kuna mchezo wa kupigwa pigwa huko kwenye wanawapiga piga kwenye mata. Msikubali. Msikubali. Mtu akikupiga wewe mshtaki. Bahati nzuri kuna walimu hapa, sisi tunawaamini, lakini wazazi tupo. Kwa nini ukubali upigwe pigwe? Anakuzoesha, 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 mwishowe inakuwa ni mazoea yao. Wewe husomi tena, wewe huendelei na elimu yako tena, huendelei na elimu yako tena. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, msimame imara, msikubali kuchezewa chezewa. Jambo lingine ni kutunza mazingira. Sisi wazazi tumepewa majukumu. Wazazi mnaowaona hapa, mmoja ya kazi zao ni kutunza mazingira. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, toka tumeanza zoezi hili wazazi wameshiriki kikamilifu. Watu wameenda mitaa mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasimama imara katika utekelezaji wa kutunza mazingira. Kwa hiyo niwaombe sana, tusirudi nyuma katika kazi nzuri ambayo mmeifanya. Mimi ninaipongeza jumuiya ya wazazi, lakini hata viongozi wa chama nimewaona baadhi yao wamekuwa na jumuiya ya wazazi wakisimamia, wakifanya usafi maeneo mbalimbali. Kazi mmeifanya. Sasa tukichanganya na hii shule yetu hii, kwa kweli mmefanya kazi vizuri pamoja na walimu wenu. Kwa hiyo nawaomba muendelee hivyo hivyo, msirudi nyuma, muendelee kutunza hili eneo. Hili eneo limependeza sana, na mimi hata nikiondoka hapa nikienda mjini nitawaeleza ukweli. Jamani, kule Chibe kule kwenye shule ile, hii mimi nasema ni first class bwana. Nani atasema? Nakuja kwenye eneo la afya zetu. Jana juzi tunaona jinsi ambavyo jumuiya ya wazazi Wametekeleza wajibu kuhusu swala la afya. Kwa kweli madaktari wamefanya kazi nzuri sana. Tumeonywa jinsi ya matibabu ya vinywa vyetu, jinsi ya kutoa damu ni jambo jema kusaidia wengine. Kwa hiyo niwaombe sana sana tusirudi nyuma panapotokea matatizo, basi tuwe watu wa kutoa misaada.
Hivyo basi, damu kama Mungu alitupatia bure, na sisi tuwasaidie watu bure pale ambapo tumejaliwa kuwa na damu zetu zikiwa salama. Mimi nawashauri, japo kuchangia damu sio lazima, ni hiari, lakini nakushauri pamoja na faida zote nilizokutajia kwa kifupi, pia unapofika hospitalini, kama ni mwanachama wa kuchangia damu, kuna kadi hapa tunakupa hii kadi. Kama umeshawahi kuchangia damu ukaonesha hii kadi, ukipata mgonjwa yeyote katika familia yako, katika jamii inayokuzunguka, anaweza kawa ni mama, anaweza kawa jirani, anaweza kawa mtoto wako, au anaweza kawa baba yako, na wewe mwenyewe kwa ujumla, ukifika ukaonesha hii kadi, kama mgonjwa wako anahitaji damu, ina maana hautaweza kuambiwa tafuta mtu aje akutolee damu. Wanaangalia katika benki ya damu kuna damu kiwango gani, na mgonjwa wako anahitaji damu ya kundi lipi, na ina mechi na damu gani, mgonjwa wako anahudumiwa damu, hata kama atakuwa anahitaji damu 10 atapewa. Ukiwa mwanachama wa uchangiaji damu, unakupa kadi hii, na itakapokuwa kadi hii ime expire muda wake, unaweza ukafika katika kituo chochote cha kutolea huduma za afya ukairenew kadi yako. Kwa hiyo ni kama umekata bima.
Kwa majina naitwa Mariamu Maganga Masabo, katibu wa wazazi wa kata ya Chibe. Lengo hasa la kupanda miti katika shule hii ya sekondari ya Mwangulumbi ni kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Swala la utunzaji wa miti katika shule hii ni jukumu la wanafunzi pamoja na walimu pamoja na wananchi wanaoizunguka hii shule. Pamoja na sisi viongozi tulioileta hii miti, tunakuwa tunakuja kutembelea na kuiona miti ikiendelea na kukua. Mimi kama katibu wa wazazi wa kata hii ya Chibe, kulea watoto ni jukumu langu na limegusa sehemu yangu kwa sababu mimi ni katibu wa wazazi. Jumuiya hii inasimamia elimu, malezi na mazingira. Kwa hiyo hii iko sehemu yangu kwa sababu mimi kama mimi nina vikao na mikutano ambayo nahimiza wazazi kuwalea watoto na kuwasimamia ipasavyo. Napenda kuwaambia wazazi, kwanza tuwe na mwamko wa kuwaleta watoto shuleni, tusiwabague watoto kuwaleta shuleni. Watoto wanatakiwa wasome wote, wa kike anatakiwa aende shuleni akapate elimu. Na pia nawashauri wazazi na walezi kuwachangia watoto chakula shuleni ili wapate kuwa na kumuelewa vizuri mwalimu anapokuwa amefundisha darasani na kupata elimu bora itakayowasaidia baadaye.
Lakini mwaka huu tumeazimisha sherehe zetu kwa kata 17. Kila kata tumeazimisha kwa kufanya matukio mbalimbali. Tumefanya kazi mbalimbali kama upandaji wa miti mashuleni, vituo vya afya, zahanati, sokoni. Vile vile tumetoa zawadi ya daftari, kalamu kwa ajili ya kuandikia wanafunzi. Lakini tumetoa mchele, tumetoa unga kwa ajili ya chakula cha wanafunzi pamoja na upimaji wa damu salama. Hili jambo hatujalianzia hapa, tumeshaanza kata ya Old Shinyanga tukapata damu chupa 12. Jumla ya miti iliyopandwa kwa zoezi zima la sherehe za wiki la wazazi, tumefanikiwa kupanda miche 891. Lakini tumefanikiwa kupata daftari 60 kwa ajili ya wanafunzi shule mbalimbali. Tumepata kalamu 50, kilo za unga wa mahindi kilo 225. Mfuko wa sukari wa kilo 25 ambao leo tutaukabidhi kwa wanafunzi. Debe 6 za mahindi tutawakabidhi wanafunzi wa shule hii. Lakini kilo za unga zimetolewa katika shule ya msingi Msufini kata ya Ndara, shule ya msingi Kitangili kata ya Kitangili, shule ya Tauni kata ya Mjini, Shule ya sekondari Mwasele wamepatiwa mchele. Shule ya sekondari Mwangulumbi tutawapatia na wenyewe shule ya nani? Mahindi na sukari. Shughuli za upandaji wa miti tumepanda katika shule ya Mwadui kata ya Ngokolo, shule ya msingi Tauni kata ya Mjini, shule ya sekondari Mwasele kata ya Kambarage, shule ya msingi Nelegani kata ya Kizumbi, shule ya sekondari Mwawaza. Lakini katika sherehe zetu kwa upande wa usafi wa mazingira ulifanyika kata mbalimbali kama ifuatavyo: soko la wajasiriamali wadogodogo kata ya Ibizamata, ofisi ya CCM ya kata Ibadakuri, kituo cha afya Ihapa kata ya Odishinyanga, zahanati ya Kitangili kata ya Kitangili. Utoaji wa zawadi mbalimbali katika zahanati ya Ngokolo, sabuni boksi 5 na boksi 5 za biskuti zimetolewa na kata ya Ndembezi. CCM oye! Katika wodi ya watoto na wazazi na wagonjwa wengine. Shule ya msingi Mwadui biskuti katoni 5 zilitolewa na kata ya Ngokolo. Daftari na kalamu zimetolewa na kata ya Rubaga katika shule ya sekondari Rubaga. Daftari na kalamu zimetolewa na kata ya Kolandoto kwa shule ya msingi Garamba. Lakini Masekelo nao walifanya usafi huko na kuwapa wanafunzi zawadi. Hiyo yote ni upendo wa jumuiya wazazi. Jumuiya wazazi hatuwezi tukawa tunasema tuna upendo wa bila kuonyesha vitendo. Kwa hiyo mwaka huu tukasema tutafanya shughuli za sherehe za wazazi kwa kufanya vitu kwa vitendo.
Tunasema asante sana kwa msaada mliotupatia. Hiki mlichotupatia si kidogo, kwetu ni kikubwa, kitahamasisha chakula shuleni na ni chachu kwa wazazi kuendelea kuwachangia hawa watoto chakula ili waweze kupata chakula shuleni. Na wanapokuwa wanapata chakula shuleni inasaidia sana kuinua ufaulu wa shule. Mtakumbuka kwamba katika matokeo haya ambayo ni kidato cha nne wa kwanza katika shule hii hatuna sifuri. Na kampeni yetu ni kuondoa sifuri, na sasa tunaenda kuondoa division 4, tuongeze division 1, 2 na 3. Kwa hiyo tunahamasika sana na mnatutia moyo kuendelea kupambana katika kuhakikisha kwamba tunainua ufaulu wa shule yetu ya sekondari Mwangulumbi. Shukrani za pekee zimwendee Mama Samia, lakini kwa maksudi makubwa ambayo ametuwezesha kupata shule hii katika kata ya Chibe, lakini na majengo na madarasa ya kutosha na maabara tunayo nzuri na vijana wetu wanaendelea kujifunza.